Mm.
Naam. Kwa hivyo pamoja na kwamba nilikuwa nimetoa kama maelezo ya awali kwamba kwenye mionzi kwa kwetu sisi tunatumia X-ray, lakini baadhi ya hospitali zingine zenye vifaa vikubwa wanatumia CT scan pamoja na mashine ya usumaku inaitwa MRI.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa X-ray sisi tuna mashine ambazo ni za kisasa, tuna mashine za digital ambazo zina uwezo mkubwa wa kufanya kazi.
Mm.
Unaweza ukapiga picha nyingi kwa kipindi kifupi sana, tofauti na teknolojia ya zamani ambapo unatakiwa ukishapiga picha ukaisafisha kwa kutumia kemikali maalum ambayo itachukua mpaka nusu saa au dakika 40 mpaka saa nzima. Lakini kwa sasa ni kama snapshot za kwenye simu tu.
Mm.
Unapopiga picha kwa kutumia simu yako ya Android, unapata image ya kwako immediately, muda ule ule.
Mm.
Kwa hivyo vivyo hivyo digital machine za X-ray ukipiga picha unapata instantly, muda huo huo unapata picha yake.
Hapo hapo. Okay.
Ehe. Kwa hivyo na kwa mashine tulizonazo zina uwezo wa kupiga sehemu yoyote ya mwili, lakini X-ray kwa upande wake ina ukomo wake. Haina uwezo kwa kuchambua kwa undani sana vitu vilivyo ndani ya mwili, kwa mfano ubongo, ila inaweza ikakupa viashiria tu kutoka kwenye fuvu kwamba pengine kama mtu kapata ajali labda kuna mpasuko kwenye fuvu. Lakini X-ray inafanya vizuri sana kwenye kifua kutizama matatizo yanayohusiana na mapafu, lakini pia kusaidia kubaini kama moyo umeongezeka ukubwa, bila kukuambia taarifa za ndani ya moyo kwamba pakoje, utendaji wa kazi wa moyo ukoje.
Mm. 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 Mm.
Inaweza kukupa taarifa kama mtu kavunjika nyonga bila kukupa taarifa pia za ndani ya nyonga kwamba kama mtu amekatokwa damu au hajatokwa damu.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ni hatua ya awali kwenye uchunguzi wa kutumia X-ray. Lakini ukitaka kutizama ndani ya mwili sasa upate muundo wa au mabadiliko ya muundo kutokana na magonjwa, unatumia ultrasound.
Mm.
Na ultrasound inaitwa ultra kwa sababu inatumia mawimbi ya sauti yenye ung'avu mdogo sana, kwa maana yako nje ya uwezo wa kusikia masikio ya binadamu.
Mm.
Ni teknolojia ambayo ilitengenezwa kwa kuiga teknolojia anayotumia mnyama popo anapotuma sauti na kurudi, ili asiweze kugonga sehemu kama anaweza, kama akiwa ana safari zake.
Mm.
Kwa hivyo ultrasound, mawimbi ya sauti yanatumwa ndani ya mwili kwa kutumia kiwango maalum ambayo nyinyi mnaita frequency, kama nimesikia mnazungumza hapa, tunatumia frequency hizo hizo.
Naam. Mm.
Zinaingia ndani ya mwili na baadaye mashine inabadilisha ile sauti kuwa picha halisi ya kitu. Sasa kila ugonjwa unaweza ukaakisi yale mawimbi ya sauti na kukupa picha fulani na kumwezesha mtaalamu kutafsiri sasa ile picha kwenda kwenye shida ambayo mteja analalamika.
Mm.
Sasa kwa mashine za ultrasound tulizonazo, tuna mashine kwa kweli za kiwango cha juu sana. Tuna mashine za kiwango cha juu ambazo kwa sasa kwa maeneo yetu tuna uwezo wa kuchunguza mwili mzima kwa kutumia ultrasound.
Mm.
Ni kweli watu wanaamini kwamba ultrasound inachunguza tumbo, mjamzito, lakini kwa teknolojia iliyopo na ambayo na uwezo tunao, ultrasound tuna uwezo kupiga ultrasound ya ubongo, hasa kwa watoto wachanga ambao wamezaliwa njiti, kutizama kama je yule mtoto amebleed ndani ya ubongo, au kama kwa wale watoto ambao wanazaliwa na kichwa kinakuwa kikubwa kadri muda unavyozidi kwenda, unaweza kwa kutumia ultrasound, kwa kutumia maelekezo maalum kwenye mashine ukabaini kwamba ni sehemu gani ya ubongo ndo ina shida, aidha kuna maji yamejaa kichwani na ni upande gani yamejaa sana, na kwa namna moja au nyingine inaweza ikakusaidia kubaini chanzo cha kujaa maji ni kitu gani.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kwa uwezo huo huo wa kupima ultrasound kwenye kichwa ambao tunaita transcranial ultrasound, kwa mtu mzima unaweza ikakusaidia kama mtu amepata kiharusi, ameparalyze, ukajua kwamba moja ya sababu ya kuparalyze ni nini, ni uvimbe au kuna damu imeganda mahali au kuna mshipa wa damu umezuiliwa kusukuma damu.
Mm.
Kwa sababu mtu kuparalyze manake eneo fulani limekosa mawasiliano, aidha kwa sababu damu haikufika au kwa sababu kuna kitu kinakandamiza na ambacho kinapelekea damu isifike, ambacho hicho kitu mara nyingi inakuwa ni uvimbe.
Mm. Naam.
Lakini vivyo hivyo kwa watu ambao wanakuwa na tatizo la pressure ambapo damu inavuja kichwani kwa sababu ya mishipa imepasuka, unaweza kutumia ultrasound pia ikakupa angalau taarifa za awali kwamba upande gani kuna hitilafu.
Mm.
Na ikishakupa taarifa za awali, basi unafanya maamuzi ya kumpa rufaa yule mteja kwenda kwenye sehemu ambapo atafanyiwa kipimo kikubwa cha kutizama mrija gani ambao una athari. Uwezo wa ultrasound ni mkubwa sana. Kwa mfano kwenye upande wa moyo, wagonjwa wenye matatizo ya figo, wagonjwa wenye matatizo ya Kisukari na shinikizo la damu. Ultrasound inakuwezesha kufanya uchunguzi wa moyo kwa kubaini utendaji kazi, yaani uwezo wa moyo kufanya kazi umepungua kiasi gani kwa mtu. Kwa mfano,
Kwa kipimo hiko ambacho nyinyi mko nacho hapa ya kisasa hii.
mashine ni moja, unaielekeza tu.
Aha.
Ehe, yani tunasema kwamba ina vizio mbalimbali vya kuchunguza mwili.
No.
Kwa mfano ukitaka kuchunguza sehemu ya kichwa, kuna sehemu ya unaelekeza mashine kwamba nataka kuchunguza kichwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itatoa mawimbi yenye nguvu na uwezo wa kuweza kupita kwenye fuvu kwenda kutizama ndani ya kichwa, kwenye sehemu ya kichwa.
Kila kitu. Mm.
Kwa hivyo ukitaka kuchunguza moyo pia hivyo hivyo, kuna sehemu ambayo unabonyeza mashine inakuelekeza, unaenda kwa kutumia vizio vilivyoandaliwa kwa ajili ya kuchunguza moyo peke yake, kwa sababu moyo uko mbali na kuna sehemu ya moyo inakuwa imezungukwa na pafu kidogo, kwa hiyo inazuia kuonekana kwake.
Mm.
Kwa hivyo kwa kutumia kiangalizi maalum unaweza ukaangalia utendaji wa moyo vizuri sana. Kama moyo umezungukwa na maji itajulikana. Kimsingi moyo una valvu mbili, una valvu nne.
Mm.
Sasa zile valvu moja ikiwa haifanyi kazi vizuri, huwezi kuibaini kwa kutizama.
Mm.
Unaweza ukaibaini kwa kutumia ultrasound na ukaona ni kiwango gani, ni kidogo, ni cha wastani au ni cha sana.
Naam.
Mashine ya ultrasound itakwambia. Vivyo hivyo kama moyo umetanuka, ultrasound itakwambia kiwango gani umetanuka. Lakini sio yenyewe inakwambia, wewe ndio mtaalamu unatakiwa utafsiri.
Mm.
Yenyewe itapima ila haikwambii kwamba imetanuka au haijatanuka.
Kwamba
Yenyewe itakupa kipimo kwamba moyo huu una ukubwa, chumba chake kina ukubwa wa zaidi ya milimita, zaidi ya sentimita 4 kwa mfano kwenye vyumba vile vidogo. Sasa wewe mtaalamu ndo elimu uliyosomea utafsiri hiyo sentimita 4 iko sawa kwa binadamu au haiko sawa?
Mm, mm, mm.
Maana yake ni kwamba kama huna utaalamu hautaelewa chochote. Na ubongo wa binadamu hauwezi kutambua kitu ambacho haukijui.
Mm.
Yaani hata kama nikikupa mimi mashine na uwezo kiasi gani, kama unachokipima hukijui, hauwezi ukatambua ni kitu gani. Na ndio
Kwa hiyo nataka kusema dokta, kwenye kitengo chenu cha uchunguzi yupo kuna wataalamu ambao wanaweza kusoma matatizo ya kichwa, ya moyo na maeneo mengine, au tunaye mtaalamu mmoja ambaye anaweza akasoma kote?
naam. Tuna mgawanyo kwenye taaluma ya radiolojia ni pana kidogo.
Mm.
Kimuundo sisi pale tuko watu watano. Tuna mimi mwenyewe ni mzamili kwenye eneo la radiolojia, kwa maana na masters, ni daktari bingwa wa masuala ya radiolojia.
Mm.
Maana yake nina uwezo wa kupiga picha na kutafsiri picha. Lakini tuna wataalamu ambao tunaita radiographers ambao wao wana utaalamu wa kupiga picha, lakini pia wana uwezo wa kutafsiri picha kwa kiwango fulani.
Mm.
Kwa hiyo picha ambazo zinakuwa zinashindikana kwenye level moja zinaletwa kwangu. Sawa. Kwa hivyo kwenye utafsiri wa hizi picha utofauti uliopo ni kutokana na utofauti wa elimu. Kwa hivyo awali, kwa mfano kipindi ambacho sikuwepo, kulikuwa hakuna uchunguzi wa ubongo na kulikuwa hakuna uchunguzi wa moyo. Kwa hivyo ilipelekea sio moyo tu, pia hata mishipa ya damu ilikuwa inapelekea pia wagonjwa wapewe rufaa kwenda hospitali ya kanda ya Bugando.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa tunafanya hivyo vipimo, tunafanya kama nilivyokuwa nimeeleza kwenye moyo, lakini pia sehemu nyingine ambayo ni ya kiwango kikubwa kwenye uchunguzi wa kutumia ultrasound, tunaweza kuchunguza mishipa ya damu mwili mzima.
Mm. Mm. Okay. Namna ambavyo inafanya kazi.
Sio tu namna ambayo inafanya kazi. Kwa mfano, chukulia mfano mtu ambaye anakuja amevimba mguu mmoja. Kuvimba mguu mmoja sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini moja ya sababu kubwa inaweza ikawa kuna damu imeganda, imezuia msukumo wa damu kwenye mshipa fulani. Sasa ultrasound inaweza ikakwambia damu iliyoganda imeganda kwenye mshipa gani, ila mpaka uwe na uwezo wa kubaini kwamba mshipa umepita wapi.
Mm.
Ukibaini mshipa damu imeganda sehemu gani, basi unaweza ukatoa maelekezo kwamba mgonjwa apewe rufaa. Na hata damu ikiganda kwenye mshipa wa damu, kwa teknolojia iliyopo kwa sasa, damu ile ina uwezo wa kutolewa pale.
Mm. Okay.
Kwa Tanzania hiyo inafanyika sana Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tunapata wagonjwa ambao tunawaelekeza pia waende Jakaya Kikwete kwa ajili ya kutoa. Mashine ya ultrasound ya kiwango cha juu inasaidia sana, inasaidia sana. Kwa mfano, kwa kutumia ultrasound, mama akiwa na wiki ya 20 kwenye ujauzito, miezi 5 au akiwa na miezi 6, kwa kutumia teknolojia maalum ya ultrasound inaitwa Doppler, inakuwezesha wewe kubaini kwamba huyu mama atapata kifafa cha mimba, mimba ikiwa na wiki 30 au zaidi.
Mm. Mm.
Mm.
Ukimpima akiwa na wiki 20 kwa kutumia viashiria fulani fulani vya kitaalamu. Lakini pia itakuwezesha wewe kubaini kwamba huyu mama atapata mtoto mwenye utapiamlo akiwa ndani ya tumboni kwake kabla hajazaliwa, akifikisha wiki 30 au zaidi. Kwa maana hiyo unaweza ukafanya ultrasound na ukabaini kwamba huyu mama kwa nafasi fulani anaweza akapata kifafa cha mimba, na kwa nafasi fulani anaweza akapata mtoto wake anaweza akapata utapiamlo akiwa bado yuko tumboni. Yaani makuzi yasiyolingana na umri, ndio Kiswahili rahisi nafikiri. Sasa kwa kutumia teknolojia hiyo, maanake utafanya uangalizi maalum baada ya kuwa umebaini pengine huyu anaweza akawa na viashiria vya kupata utapiamlo tumboni au ana viashiria vya kupata kifafa cha mimba baadaye, ukampa dawa. Pamoja na kuwa mwitikio wa watu kwenye ultrasound bado ni mdogo sana na madaktari wengi bado hawajajua umuhimu kwenye maeneo husika kama hayo ya kitabibu ya juu sana. Lakini pia kwa mama mjamzito unaweza ukajua kama kondo la nyuma limejizungusha kwenye shingo na limejizungusha mara ngapi. Zamani alikuwa mtu anaweza akaenda kujifungua, anasukuma mtoto atoki, kumbe mtoto amezungukwa na kondo na kitovu shingoni ambacho kinamzuia asitoke. Na hata akitoka akishazaliwa anatoka amechoka sana, pengine anaweza kafariki. Kwa hiyo kwa teknolojia sasa hivi unaweza ukabaini kwamba kitovu kiko kimezunguka kishingo au hakijazunguka.
Naam.
Lakini pia
Kabla tujaendelea, kuna umuhimu kiasi gani kwa sasa hivi kufanya uchunguzi wote kutumia radiolojia?
kimsingi vipimo vya radiolojia mpaka vikaingia kuruhusu kufanyika vipimo hivyo kwa binadamu vimekuwa vimefanyiwa utafiti wa kiwango kikubwa sana. Na kwenye sayansi ya tiba mpaka kitu kiingie kwenye matumizi ya binadamu kinakuwa kimefanyiwa uchunguzi wa muda mrefu kwa maana ya faida na hasara, na hasa kuangalia madhara madogo au makubwa yanaweza kujitokeza. Mwanzoni hata mionzi ya X-ray wakati inaanza kufanya kazi kulikuwa kuna hofu kubwa sana. Lakini tunasema sisi kwamba binadamu hawezi kukwepa mionzi, na si kila mionzi inaleta madhara. X-ray unaweza ukafanya nyingi tu, hata 10, 15, 20, 50 zisikupe shida yoyote, isipokuwa unaangalia unachokitafuta ni nini. Binadamu wa kawaida, hata wewe kutembea juani tu ni kwamba unapata mionzi kutoka kwenye jua, kwa hiyo huwezi kuescape mionzi. Lakini vivyo hivyo tuna faida kubwa sana ya radiolojia kwa sababu inatuwezesha kutizama mambo ambayo pengine tusipoyagundua yanaweza yakaleta madhara kwa mteja au kwa mfano kwa wakina mama, kwa kiumbe kilichomo ndani yake. Nikupe mfano mmoja mdogo sana kwamba kwanza niseme kwamba si kila mashine ya ultrasound kwa mfano ina kiwango uwezo sawa. Hapana. Mashine za ultrasound zinatofautiana uwezo kama zinavyotofautiana simu, na zina bei tofauti kama zinavyotofautiana simu. Kuna simu ya 30,000, simu ya 500,000 au ya 1.5 milioni, uwezo wake ni mkubwa sana.
Naam.
Sisi tuna mashine kubwa sana, kwa maana sio kwa maana ya ukubwa, kwa maana ya umbile kwa ukubwa, kwa maana kubwa kwa uwezo wa utendaji.
Kwa uwezo wa utendaji hapo.
Mfano, kwa kutumia teknolojia maalum ya mashine una uwezo wa kubaini kama mama mjamzito mtoto wake atafariki ndani ya wiki 2.
Baada ya kujifungua au kabla?
Yaani mama si mjamzito. Nafikiri mnafahamu kwamba mtu anazaa mtoto amefariki. Of course mtu akizaa mtoto amefariki, lawama itakuwepo kwamba kuna shida pengine kwenye utendaji, si ndio? Ila kwa kutumia ultrasound unaweza uka predict, ukahisi huyu mtoto atafariki ndani ya wiki 2, atakuwa amefariki akiwa tumboni.
Bila kusema tatizo ni nini.
Inaweza ikakuashiria aidha mtoto, kwa sababu kutumia ultrasound unaweza ukabaini hata kama mtoto ana upungufu wa damu akiwa tumboni kwa mama yake. Mtoto anaweza kuwa na upungufu wa damu akiwa tumboni kwa mama yake, mtoto ana uwezo wa kubleed damu ikaenda kwa mama yake. Yaani mtoto akavuja damu kwenda kwa mama yake, au katika mapacha, mtoto mmoja katika wale mapacha akawa anafyonza damu ya mwenzake. Ultrasound itakwambia. Na inaweza ikakupa viashiria vya awali, kwa sababu wale watoto watakuwa wanatofautiana uzito na ukubwa wakiwa ndani ya mama yake.
Okay.
Okay.
Na mtoto anaweza akafariki mmoja na mwingine mpaka akakua, mwingine si kwa kujifungua ndo mkabaini mtoto alifariki wiki 5 zilizopita au miezi 3 iliyopita,
Lakini yeye akasense kama wote wawili wako hai.
akiwa anafikiri kama wote wakiwa hai. Kwa mfano, tunashauri sana mama akisikia mtoto hachezi vizuri. Mtoto akiwa hachezi vizuri kuna mambo mawili. Aidha kuna changamoto ya msukumo wa chakula na nishati kwenda kwa mtoto, au kuna changamoto ya mtoto kutoa taka mwili kwenda kwa mama.
Ambayo inafanyika kwenye kondo la nyuma. Ultrasound inaweza ikakwambia huyu mtoto muda huu ana shida kiasi gani, na kwa kutumia ultrasound unaweza ukamwelekeza daktari, na shauri mama azalishwe ndani ya masaa 6 au na shauri mama azalishwe ndani ya masaa 72.
Haijalishi umri wa mimba.
Haijalishi umri wa mimba, lakini unaangalia kulingana na teknolojia iliyopo. Kwa mfano, kwa hospitali ya manispaa ya Kahama tuna kitengo cha watoto njiti ambacho kiko bora sana na kina vifaa, na kwa takwimu tulizonazo kuna mtoto aliwahi kuzaliwa mdogo sana wa kilo, nafikiri kilo nusu kilo mpaka kilo 1 ambaye alisurvive baada ya kupata huduma.
Naam.
Kwa hivyo zamani watoto walikuwa wakizaliwa njiti walikuwa wanafariki sana, ila kwa sasa hivi teknolojia iko juu. Teknolojia iko juu ya uchunguzi na ya usimamizi ya wale watoto njiti baada ya kuzaliwa. Na usimamizi wa njiti unaambatana na kuchunguza ubongo na kuchunguza moyo. Sawa? Kwa mfano kama nilivyokuwa nimesema awali, ukipima ultrasound mzunguko wa damu wa kwenye kondo la nyuma, mzunguko wa damu kutoka kwa mama kwenda kwenye kondo la nyuma na kwenye kondo la nyuma kwenda kwa mtoto, inaweza ikakwambia kwamba huyu mtoto ana shida ya msukumo wa damu, damu haifiki ya kutosha. Na mtoto damu ikiwa haifiki ya kutosha, kuna viashiria ambavyo unavipata kwenye ultrasound kwamba huyu kwa mzunguko wa damu unaouona hawezi kutoboa wiki 2. Kwa inabidi kuna dawa mama anaweza akapewa za kusaidia kukomaza mapafu ya mtoto, na mapafu yakakomaa kwa kiwango, alafu akazalishwa pengine baada ya masaa 72.
Okay.
Na serikali pia imeruhusu kutoa huduma za tiba mbadala. Kwa hivyo kwa kuwa sio mtaalamu wa tiba mbadala siwezi kuzungumzia eneo hilo kwa sababu sijajua wao tafiti zao wanazifanyaje. Sijajua tafiti zao wanazifanyaje, lakini kwenye taaluma ya radiolojia kila kitu kinachofanyika kinafanyika kwa tafiti ambazo zilifanyika. Hata hizi mashine tunazozitumia, vizio vilivyowekwa mle ni baada ya tafiti.
Okay.
Kwa mfano unapokwenda kwenye, kwa mfano kuchunguza mapafu kwa kutumia mionzi ya X-ray, ile mionzi ina ufanisi kadhaa kwa kiasi fulani, lakini baada ya kuona kitu fulani haukielewi vizuri, mashine ya ultrasound inaweza ikafanya vizuri sana kuliko X-ray kwenye kifua pia. Kwa mfano inaweza ikabaini maji kidogo sana yaliyopo kwenye kifua ambayo kwenye X-ray hayajaonekana, ila yanayomsumbua mteja. Lakini kwa kutumia elimu hiyo pia, mtu anaweza akawa ana maji kifuani,
Kifuani.
lakini anashindwa kuhema, akawa kwenye maeneo ya tiba mbadala anaambiwa tu kwamba una pumu, bila kujua kwamba kwenye mapafu kuna kitu gani kinaendelea.
Yeah.
Kinamsumbua.
Sasa ukija kufanya X-ray utaona kwamba oh, kumbe pafu limejaa maji, chumba kimoja cha kifua kimejaa maji. Ultrasound itakwambia yale maji ni ya aina gani, ni usaha au ni maji ambayo sio usaha. Ndio uwezo wa mashine zetu tulizo nazo.
Okay. Dokta, inawezekana umeshasikia ama labda pengine ni unafahamu. Watu wengi wanadhani ya kwamba mionzi ya X-ray na ultrasound ina madhara sana.
Ndio.
Na wewe hapa unatuambia kwamba ni mionzi ambayo ni salama zaidi kufanya vipimo. Kuna ukweli kiasi gani kwamba ni kweli yana madhara japokuwa ni mazuri kwenye masuala ya vipimo, ama tuamini nini hapo dokta?
Wanasema inapunguza siku za kuishi.
Siku za kuishi hapo.
Hapana, mionzi haipunguzi siku za kuishi hata kidogo, kwa sababu tunasema inaitwa soft x-rays. Soft x-ray maana yake ni x-ray ambazo zimepunguzwa kiwango cha nishati, nguvu yake, sawa? Na kila, kwa mfano nikimpima mtoto, nikimpima na mtu mzima mwenye kilo 160 kwenye kifua, nitatumia mionzi ya nguvu tofauti. Kwa mtoto nitatumia mionzi kidogo sana ili niweze kupata ninachokitafuta. Lakini kwa mtu mzima mwenye kilo 130 au 100, kwa mashine kwa mfano tulizonazo inakuruhusu kuchagua unapima mtoto wa umri gani. Yaani kama ni mtoto utasema mtoto, basi yenyewe itafanya hesabu yake, itakupa mionzi ya dozi inayofaa mtoto bila kumletea athari.
Okay.
Awali mashine za zamani ambazo ni zile tunaita analog, ilikuwa inatakiwa mtaalamu ndio apunguze mionzi yeye mwenyewe, sio mashine yenyewe.
Na sio mashine yenyewe kupunguza.
Kwa sasa hivi mashine unachagua sehemu ambayo kwa mtu unampima, halafu unaamua kufanya kipimo. Kwa hivyo hakuna madhara ambayo imani ipo, na tunashauri kwamba uchunguzi ndio uwe msingi wa tiba. Uchunguzi uwe msingi wa tiba hasa kwenye magonjwa ambayo mtu amekuwa nayo ya muda mrefu.
Kikawaida dokta, mtu anatakiwa apige ultrasound au akutane hiyo mionzi mara ngapi?
Ultrasound haina kiwango cha ukomo, ila ultrasound itafanyika kulingana na shida ya mteja.
Unaweza ukafanya ultrasound hata kila siku na isikupe madhara yoyote. Sema tunasema kwamba wakati inafanyika kwa kutumia vigezo maalum. Ni kweli kwamba ultrasound inaweza kusababisha joto kwenye sehemu ambayo inapimwa endapo kile kipimio kitaachwa pale kwa muda mrefu. Na kwa wastani mteja mmoja anaweza kuchukua muda mchache sana katika uchunguzi. Yaani unaweza ukatizama viungo vyote vya ndani ya tumbo la binadamu kwa muda mfupi sana. Dakika 5 ukawa umemaliza vyote na bila kuleta madhara yoyote.
Mimi ni
Vivyo hivyo kwenye upande wa x-rays, x-ray na mionzi kidogo sana mtu anaweza kapimwa, na tunashauri sana kuchunguza kifua hasa kwenye maeneo yetu ya ukanda wa madini. Nitoe mfano mmoja kwamba wanaochimba madini wanakwenda kwa imani sana. Akiugua kifua anaamini amefanyiwa vibaya na wenzake, si ndio? Na ukiangalia kwenye madini yetu migodi ya madini tunao Kahama, aidha hii ambayo ina wakandarasi maalum na hata ile ambayo haina wakandarasi, kwa maana wale wachimbaji wadogo tunaita, si ndio? Hawatumii vifaa vya kuzuia magonjwa yanayotokana na kazi. Kwa mfano hawavai maski. Kwa mfano sasa hivi kwenye hospitali yetu ya Kahama tunapata wagonjwa waliochimba madini Kahama miaka ya 90, miaka ya 2000, wanapata ugonjwa unaitwa pneumoconiosis. Pneumoconiosis ni ugonjwa wa vumbi ya mapafu ambapo mtu amechimba madini na alikuwa anaingia kwenye maandaki ya madini, anavuta ile vumbi nyembamba sana kama unga wa ngano. Ikijaa kwenye mapafu ile vumbi, mapafu hayana uwezo wa kuchakata na kuitoa. Na wagonjwa kama hawa awali walikuwa wanatibiwa kama TB kabla ya kuwa na vipimo vyenye kiwango. Sasa ukipiga x-ray kwa sasa hivi utabaini kwamba huyu mtu ana huo ugonjwa wa vumbi kwenye mapafu. Na inachukua miaka 5 mpaka 20 mtu kuonyesha dalili za ugonjwa wa vumbi kwenye mapafu.
Oh.
Sasa mtu anaweza akawa na imani kwamba nikienda kwenye x-ray nitapata madhara. Kumbe angeenda kwenye x-ray angeambiwa bana, wewe hauna TB ila una ugonjwa wa vumbi ya mapafu ambayo imetokana na madini mbalimbali, kwa sababu unapokwenda kwenye kuchimba dhahabu, ardhi ina madini mengi. Wewe target yako ni dhahabu, lakini kule ndani kuna kopa, kuna chuma, ambao vyote kulingana na ulipuaji wako vinaweza vikatengeneza vumbi. Kuna aluminium, vyote vikiingia kwenye mapafu vinaweza kuleta madhara.
Okay.
Na wewe uko na imani kwamba umerogwa, kumbe una shida ya vumbi ya mapafu ambayo ulichimba madini miaka 20 iliyopita. Na hata tuliwahi kufikiri kwamba pengine tufanye utafiti tutakapokuja kupata mashine ambayo inaweza kutembea na gari, kufanya utafiti kwenye migodi yetu, tuangalie kiwango cha athari ya vumbi ya mapafu kwa kutumia mionzi ya x-ray, tunaweza kubaini watu wangapi, kwa sababu watu wanatafuta pesa na uwezi kuwazuia kutafuta pesa.
Sure.
Sasa lazima uhakikishe kwamba afya yao iko vizuri, aidha kwa kuwapa elimu ya kutumia vifaa maalum vya kujikinga na vumbi au kuwapa maelekezo maalum wafanye vipi katika kuboresha uchenjuaji au uchimbaji wa madini.
Sawa.
Kwa hivyo x-ray ina sehemu zote, inaweza kukusaidia.
Sawa.
Ndio.
Dokta, mambo ni mengi na vitu ni vingi, lakini zamani ilikuwa mimi of course nimefika kwenye jengo la uchunguzi na bahati nzuri ama niseme nishatumia pia mashine yenu bora kabisa na ya kisasa.
Sawa.
Zamani ilikuwa ukienda kupiga x-ray unaambiwa unywe maji mengi sana ili vipimo vionyeshe, vya ultrasound, yes.
Ultrasound. Yes.
Unywe maji mengi sana ili kipimo kionyeshe kama unaenda kupima maeneo ya tumboni.
Sawa.
Sasa hivi ni kwa nini ama ndio ubora wa vifaa ambavyo mko navyo hospitali ya manispaa?
Iko hivi, kipimo cha ultrasound kinapofanyika inategemea na unafanya sehemu gani. Kwa mfano nikiwa nafanya kipimo cha ultrasound kwenye mguu kwa mtu ambaye ana shida ya mguu au ameumia, hata kunywa maji. Nikiwa nafanya ultrasound kwenye kifua au kwenye ubongo, mtu hata kunywa maji. Tunataka anywe maji mtu anayepimwa tumbo, kwa sababu tumboni kuna utumbo na utumbo una gesi. Sasa gesi ambayo ni hewa ni adui wa mawimbi ya sauti. Sauti haisafiri vizuri sana kwenye hewa iliyopo kwenye utumbo. Yaani kwa mfano mimi na wewe tunapozungumza hapa tunasikilizana kwa sababu tupo karibu. Ila sauti inasafiri vizuri sana kwenye ardhi na kwenye ukuta, kwa sababu ukuta ni tunasema ni yabisi. Yaani katika uwezo wa sauti kusafiri, inasafiri kwa kasi kwenye yabisi, alafu inafuata kwenye kimiminika ambayo ni maji, na inafuata kwa kiwango kidogo sana kwenye hewa. Sasa mtu anapoambiwa kunywa maji ni kurahisisha mawimbi ya sauti kupenyeza ndani ya mwili ili kuweza kubaini shida alionayo. Kwa mfano, mjamzito haambiwi kunywa maji akiwa na mimba ambayo imevuka kwa mfano miezi 3 na kuendelea, kwa sababu tayari kunakuwa kuna maji kwenye mtoto. Kwa hiyo yule hahitaji kunywa maji. Lakini anaweza akahitajika kunywa maji katika mazingira maalum tu. Kwa mfano, Unataka uangalie shingo ya kizazi kama ni legevu au sio legevu, hasa kwa mama ambao wanapata changamoto ya mimba kutoka mara kwa mara.
Kwa mara.
Kwa hiyo uwezo wa ultrasound unakwambia shingo ya kizazi cha huyu mama ni legevu, haiwezi kushikilia mimba. Ikiwa hivyo basi utamuelekeza kwa wataalamu maalum, watafika watafunga ile shingo ya kizazi na mimba itakwenda mpaka miezi 9. Kwa hivyo maji yanasaidia upenyezi wa mawimbi ya sauti kwenda ndani ya mwili.
Aha.
Na ndio maana kimsingi hatupimi mkojo kwa sababu ila kumuuliza mtu kama amebana mkojo ni kipimo kwamba maji yamefika sehemu kubwa ya mwili. Na kuna wakati unaweza kumwambia mtu aende uani mara mbili mara tatu ili usubiri maji yafike kwenye utumbo sehemu zote na kukuwezesha kufanya uchunguzi wako vizuri sana.
Okay.
Kwa hivyo ukichunguza bila hivyo kwa shida za tumboni inaweza ikakupa uzito kidogo kwenye baadhi ya viungo. Kuna baadhi ya viungo unaweza ukaviona kwa ung'avu mzuri kabisa, kama ini na figo unaweza ukaviona kwa ung'avu mzuri bila kumpa mtu maji. Lakini kama unataka kubaini shida iliyopo kwenye utumbo wenyewe au kwenye via vya uzazi, mifuko ya mayai au kwenye kizazi chenyewe kwa mtu ambaye sio mjamzito, tunashauri mtu atumie maji ili tupate ung'avu wa kutizama ndani.
Okay. Dokta, muda na wasikilizaji wote ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Gold FM, hasa kwenye kuwa na utaratibu wa kupima afya sisi wenyewe bila kusubiria matatizo yatufike.
Nina mambo mawili makubwa ya kusisitiza au tuseme matatu. Jambo la kwanza, kwa sababu tupo ukanda wa madini na hatuwezi kulikwepa hilo.
Karibu.
Miaka 20 inayokuja kutakuwa na wagonjwa wengi sana wa homa ya mapafu inayotokana na vumbi. Ni shauri watu wanaohusika na madini, wachimbaji wadogo wadogo, wavae vizuizi vya vumbi kwenye pua. Lakini pia kwa wale ambao wana viashiria au wanawashwa na koo, wana kikohozi, wanatakiwa waje wachunguze kwenye x-ray kubaini kama shida walionayo ni ya awali, ili waweze kuelekezwa ni nini, namna ya kujikinga na kupata tiba awali kabla shida haijafika mbali, kwa sababu matibabu yake ni magumu kidogo.
Naam.
Lakini vivyo hivyo kwa wagonjwa ambao wanapata kiharusi, wana paralyze, badala ya kupeleka kwenye kienyeji kuweka imani, waje wachunguze tuweze kuwapa ushauri wa awali, kwa sababu mtu akipata kiharusi anatakiwa ndani ya masaa 6 awe ameshafanyia uchunguzi wa kina na kubaini chanzo ni nini, na kama anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa ubongo basi ufanyike mapema iwezekanavyo na aweze kurejea katika utendaji wake wa kazi. Lakini tatu, kwa wajawazito tunashauri mimba inapokuwa na miezi 3 aje achunguze kuona mimba imekaa sehemu gani kwa kutumia ultrasound. Lakini katikati ya mimba, kati ya miezi 6 na miezi 7, mama anatakiwa achunguze pia kuangalia, je, mtoto kama ana shida yote ya kimaumbile. Kuna watoto wana shida ya kimaumbile kwenye moyo ambapo unakuja kugundua mtoto ameshazaliwa ana changamoto ya moyo. Mama anaanza kuhangaika kwenda kutafuta tiba, inakuwa ni gharama kubwa. Lakini vivyo hivyo angeweza kubainika mtoto ana changamoto ya moyo, ya kimaumbile ya moyo akiwa tumboni kwa mama yake. Kwa hivyo pia tunashauri wakina mama wapime ultrasound wakiwa na wiki zimekamilika miezi 9 ili kubaini kama kitovu kimezunguka kwenye shingo ya mtoto, badala ya kwenda kukazana kujifungua, kumbe mtoto ananyongwa wakati wa kujifungua. Hiyo anaweza ikasaidia na kumpa maelekezo daktari afanye maamuzi ya kumfanyia upasuaji, basi kumuokoa mama na mtoto. Naam, hayo ndio mambo matatu ambayo naweza nikayazungumza kwa Tanzania wenzangu ambao wapo Kahama, waje kwenye uchunguzi.